Halo? Halo? Hapo ni polisi eh?
Afande! Afande!
Yes.
Hebu njooni huku, kuna mmoja ametutia hapa kama kalala.
Afande, anapumua huyo.
Alafu itakuwa huyo ndo muuaji. Maana umeona kisu hicho kina damu pia. Hey kijana, tulia, tulia. Uko chini ya ulinzi.
Sijaiba jamani, sijaiba. Sijaiba jamani.
Tulia hapo hapo ulipo. Nitakuchapa risasi.
Tia pingu. Tia pingu. Mbavu.
Sio mwizi jamani, nisameheni jamani.
Kaa kimya.
Afande, nisameheni jamani.
Piga magoti. Piga magoti chini. Afande, huyu kijana anajifanya anatuletea sanaa. Nimemkuta akiwa kalala, huyu anajifanya kalala wakati ni mzima, na huyu ndo muuaji. Maana tumemkuta na kisu huyu, na kisu kina damu.
Jamani, jamani, mimi sijaua jamani.
Afande, na huu ndo ushahidi wenyewe.
Sawa sawa. Tumchukueni huyo, twende naye kituoni. Na hii maiti muibebe. Utabeba maiti. Afande.
Naam.
Njoo bebe maiti.
Sawa.
Afande, mimi sijaua jamani, nisameheni, mimi sijaua. Mimi sijaua afande.
Utaniona pressure mume wangu. Haya, mbona umekuja na mbio nyingi? Imekupelekea mpaka kuzimia. Haya, niambie, umepatwa na nini mume wangu?
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Unaniweka kwenye mabano. Niambie mume wangu, kuna nini?
Yaani mke wangu, ni story ndefu. Yaani hii ni zaidi ya sinema zote za kibongo. Ushawahi kuona sinema mke wangu? Ushawahi kuona japo siku moja mke wangu sinema?
Ndio mume wangu. Nishawahi kuona sinema mume wangu.
Basi mke wangu, hii ni bonge la sinema iliyokamilika.
Sasa mwanangu, ukisikia mkosi wa maisha ndio huo. Je, hao watu umefanikiwa kuwajua?
Ba mdogo, yule mwizi wa mihogo mimi namjua, na hao waliomuua mwenzao ni pia nafahamu, lakini yule aliyeuliwa simjui ba mdogo.
Kwa hiyo ukiwaona unawajua?
Bila wasiwasi. Ila ba mdogo, wale sio watu wazuri. Wale ni wanyama. Tena ni zaidi ya wanyama. Hawafai hata kidogo. Laiti wangenikamata, ningekuwa sasa hivi nishakuwa marehemu. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hawakufanikiwa kuniona. Ila Mungu ndiyo shahidi yangu na ndo mwokozi wangu mimi.
Hili jambo ni jambo moja baya sana.
Mwenyekiti, jambo hili ni baya sana, wala ni jambo si la kufumbia macho. Hili jambo linatakiwa uhusika, ikiwezekana upige mbiu wanakijiji wote walijue.
Sawa kabisa.
Likishindikana hapa, basi twende kwenye vyombo vya sheria ili waje tusaidie hili hapa.
Na kuuliza tena, sema ukweli wako. Wakati wa tukio ulikuwa wapi? Ina maana ulikuwa umejificha, sio? Na kama umejificha, ulikuwa umejificha wapi?